Mambo vipi mtazamaji wa Foxe TV? Leo tena tumewaletea kipindi kizuri ambayo na simulizi mzuri sana ya kusisimua. Leo tupo na ndugu yetu hapa anajiita Domo Denda. Atatuambia kwa nini anajiita Domo Denda na kwa nini anajiita Domo Denda na jina lako official kabisa ni Domo Denda eh?
Jina langu naitwa Saleh. Domo Denda kwa sababu ni handsome boy. Kwanza na masikio marefu kama Obama, Mungu kanijalia, ninatoa kama Nchabamia na mdomo mkubwa. Sasa ndio maana nikajiita Domo Denda. Kwa sababu unajua ukishapewa kipaji kizuri cha masikio kama haya marefu, natoka Nchabamia, na mdomo kama binti
Na walikuita au wewe ndio ulijiita?
niliitwa kwa sababu nilikuwa nachekesha.
Okay, simulizi yetu inaanzia pale Domo Denda alitembea na mama yake mzazi. Kwa atatuambia kwa nini alitembea na mama yake mzazi. Ndio hivyo. Utatuhadisia vizuri mpaka ukaamua ile kufika hatua kutembea na mama yake mzazi. Utatuhadisia vizuri na watazamaji wajue kabisa.
Sisi TikTok of course wakigenda sigara, lakini akamwona hizi ni mali mpaka mbele gani kikokoto kama vile gani kieleweke, akaambia imali pia sio basi kwa Wahindi kuuza ule mzigo. Tukakula, mimi nikamwona kapoa milioni 20 mali. Kwa kipindi kile hivyo milioni 25 hivi milioni 28 nilipagawa akili sasa. Mwanangu mzigo wote wa kwako
Hayo mawe yalikuwa ngapi?
ilikuwa kama vikokoto nyingi, yani kibao kwenye kinani kifurushi. Umeona? Basi mwisho wa siku nilipoona vile mimi nikapata tamaa. Alinipa 300,000, nikataa zile hela. Kama mimi sitaki. Kwa nini? Maana nataka kwenda. Kama mimi nina migodi, nikamwambia basi nipeleke kwenye hiyo migodi yako kaifanyie kazi. Ili mimi niwe na hela kama wewe. Kuliko hivyo nayo malipo ya laki, pesa nitakula nitastarehe, hamna cha maana. Alining'ang'aniza sana. Akaambia utaweza, nikamwambia kwa hiyo umewezaje? Mimi nishinde. Na utoto. Kivyo vyote vile mimi nitaweza. Kweli akawa ananipiga piga chenga kwenda, mimi nikawa natoka usiku, nakaa pale guest, nashinda pale namsubiria yeye atoke. Kweli siku hiyo Mungu akafanya wepesi, akaambia tuondoke tukaage wazazi, tukaenda. Kufika kule akanipiga
Safari ilianzia hapa Dar es Salaam.
safari imeanzia hapa Dar es Salaam. Unaelewa? Kutoka hapa usiku mpaka kule. Alininunulia kigodoro kidogo cha kutoa shule na unga wa unga, dagaa, mafuta, akanibwaga, akanikabidhi kwa wazee. Basi mimi kutoka huko nikaja nyumbani. Kwenda shimo. Kuta shimo. Shimo hizo kule nilipata sura ngumu sana life. Kata simu ya zangu naambia mili. Umeona mzizi hapa chini? Hapa ndo pata tabu sana. Ila vizuri. Siku na hiyo mwambia ingia kwenye shimo. Ingia kwenye shimo nikapewa kamba nafika chini mwanangu au poko unavyoshuka mwanangu yote umekufa mpaka chini. Kwa kule siwezi.
Ndio mara yako ya kwanza.
Ndio maana kwa kwanza mjomba malengelenge usiseme. Pata tabu sana, kutukanwa sana. Unaona vijana ule maini kama vijana wa kutoka umeona. Vitu vidogo tu janja. Kata piga suluba na kaza. Siku hiyo nikaingia shimoni, nikapiga piga pochi, nikapiga pochi, nikakutana na kijoka kama hivi. Ana vichwa viwili.
Kijoka ni una maana nyoka.
Nyoka kichwa mwembamba. Basi mwanangu mimi nikajua kama ni mdudu tu wa kawaida. Kumbe ukizidi kumchapa ile mnyama alikuwa anarefuka. Mungu akasaidia wote. Wote kuona ile nyoka mwanangu dumu lilitoka kule. Jamaa akanipiga. Mzima nikamwambia mzima hujafanya chochote niambia yeye. Mungu nikapanda. Nikapanda kule mwanangu kule. Fresh kazi. Sasa mwanangu wewe mwanangu Mwanangu yule mbwa anachukua jiwe namrushia yule mbwa. Nasikia nyumba inatikisika. Nyumba inasikia. Na kijiji kizima taka. Nikapata kuna nguruwe na kuna akasema bwana wewe bora uniue wewe. Unizuru lakini sio nyumba uliyofunika.
Yeah.
Watu kibao wamekuja pale. Bwana mbwa watu watu mama mala kwa nini mimi nikatoka pale kwamba jamani mimi mzima. Ah, mwanangu kijiji. Oh, mbona kama nilikuwa huko ndani kwa namfukuza mbwa hapa, fukuza mbwa anapata. Ah, bwana kweli mwanangu wewe sio binadamu, wewe mzimu, mzimu watu wakanishangaa Mungu Mungu. Wewe hivi na hivi unajua tena sasa. Natoka hapo mwanangu, nikaa bado niko soba. Siku na hiyo nililala usiku muda saa pale nikahama kwa siku usiku. Bwana leo chukua simu na cheki. Nenda kwenye shimo fulani chini. Nikachimbe pale nikakuomba tayari. Basi mwanangu huwezi kuamini ile swala ndio nimekaa nalo. Nikachukua simu na cheki. Nikamkuta ustazi, kuna mzee mmoja tunamuita ustazi. Yuko kwenye ile shimo anatoa longo, anatoa nani felo. Nikamwambia mzee bwana leo nimeoteshwa ndoto niingie. Umeoteshwa basi haya nichote maji kwa sababu kuna maji pale ya kunywa na mwanangu nafika kwa maji na bonge pia mwanangu nimeondoka buti. Pia kile dumu nikatupa kule mwanangu. Naangalia hivi nyoka limetingisha kichwa kaka kaka kaka. Nasema hey, hii mbona nuksi mwanangu nduki. Wale mzee akaambia vile mzee wewe umekosea.
Ulikwenda tena kwa yule mzee.
Itakiwa hivi wewe usingemwambia mtu swala. Sasa umeniambia mimi ndio maana kama umezulika. Umeelewa? Piga kazi, piga kazi zao ya kulia mwenye wangu kama tano
Toka umefika pale ilikuwa ni siku ngapi toka umefika ile eneo la Mgodi mpaka ukakuta huo ukapata hizo pesa?
kule mpaka napata pesa kule nimekaa miezi 8.
Miezi 8.
Miezi 8 pale napata pesa.
Misoto ilikuwa mingi sana.
Misoto mingi sana, pata misukosuko mingi ya hatari. Ushanielewa? Yaani misukosuko ya hatari. Unaweza kukuta umelala hivi mashimo huko napigwa bapa mpaka sio kawaida. Basi mwanangu, siku hiyo kupata zile hela nikaanza sasa niko pale fresh na nini na huko mkongo nikapa watu sababu sikuonekana kabisa. Naonyesha tu sample kama kawaida yangu watu na relax. Basi mwanangu nimekwenda kwenda na ile issue nimekuwa mbaya kwa mwanangu kuna watu nikachukua mwanangu bonge la kimba ni mavi sio poa, mavi yanatoa moshi. Nikasema hii mavi bwana anatoa moshi. Hii gundu hii. Nikasema mavi wake mavi gani anatoa moshi pia? Moshi kabisa mwanangu. Bonge la mavi. Nikapita pembeni na roba langu. Basi kwenda kule mwanangu sina amani, yani nimekaa na wazale mavi. Ah, mwanangu kumbe mwanangu kwenda kwa mambo gari nini? Mwanangu gharama ya gari ya vyakula nimelipa. Mfukoni nina 100,000 tu nimebakia.
Kutoka kwenye milionia mpaka kwenye 100,000.
Kwa pale mwanangu jamaa akanishika bwana mwanangu kumbe basi unajua kwenye vyombo vya habari vingi kwa sijawaambiaga. Kuna waganga fulani ndio kwanza kupa hiyo issue. Nikakuwa tule kwa waganga na kuna mmoja advertise yule mzee naye alikuwa mshenzi akanilalisha kaburini siku 7. Mwanangu makaburini kuna wachawi yani makaburini kuna mambo mengi sana. Mwanangu nimekaa kule makaburini siku 7 na pale saa 4. Nimepigwa na mapaka wawili weusi.
Nikajuti. Usiku wangu kama ngoma inapiga nini, watu wanapigana na moto, wengine na chini wana vitu lakini no chinja wengine mbuzi. Vaa galanti usiku, vaa galanti mwanangu, vaa galanti, unakutana na watu ajabu ajabu, wengine wamevaa majuba kama nda msikitini. Ingia mwanangu, vitu vya galanti. Mwisho huko bonge la poli kutafuta pesa. Au mimi nikamwambia usihitaji usiku mzee mwanangu ndo kusema kijiji kizima kiko hapo, watu kibao biashara majanga ya kila
Yaani baada ya kutoka hapo kwenye hilo zoezi ya kulala makaburini siku 7, ilikuwaje yani?
makaburini. Yeah. Nimelala kule makaburini siku 7. Asa mzee masharti yake na mengine ajabu ajabu, mengine huwezi kuyasema.
Kwa ulishindwa?
Nikaona mshateswa makaburini afu na atanichanganya kichwa. Hizo hela bwana zipo, nilikuwa nikapambane kwa sababu. Jamaa akamwambia sikia, wewe ukishakata tamaa, wewe ugae wako. Mbona jamaa akamwambia, jamaa kwa mshenzi wako kukunishawishi. Twenzetu nani? Kwa mzee mmoja, huyo mzee mbaya. Kweli nikatimba huko na gari. Tukaingia mpaka huko mzee mangu watu kibao na kinini nini kila kitu yani watu kibao wafanya biashara kibao. Tajiri kibao kwa huko huko nani huko Itumbi ndani huko makongorosi na chunya ile yote.
Hicho kijiji gani?
Sehemu moja kijiji moja tutamweza. Kama mtu ashafika mapita kana daraja fulani anaingia ndani huko. Sio Muheza wa Tanga. Muheza huko. Basi mwanangu kule mwanangu pigwa kazi. Pigwa kazi mwanangu kule. Ndio hiyo siku na hiyo mwanangu ikatakiwa mchana kwanza first nikaingia. Ndio kuna mzee mzee huyo anatoka wageni wote njoeni. Haya mwanangu siku ndio mzee kigoda. Yule mzee anaanza. Unaelewa? Wewe kijana bado mdogo sana, akili yako bado ya kitoto. Ah, nikamwambia mzee mimi nimepambana mwanangu, mzee wangu mimi nishalala makaburini huko siku 7. Mimi natafuta pesa. Nikamwambia nikikuangalia bado wewe hutaweza. Nikamwambia mzee mimi naweza. Nalia kabisa mimi naweza. Basi haya, siku juma ngapi kaanza kazi yake. Akaenda mwenzangu mmoja hivi, huyu kuna kule watatu. Kuna mwenzangu mmoja huyo ndio huyo mwanangu alimtoa kafara mzee wake. Baadaye huyo alichukua tumsindikiza, alichukuliwa nani jogoo kuku wale. Na jogoo kama haya mawili kama kubwa. Akaenda kwenye bonge moja la mjiwe huko. Yule akapewa mkuki, akaukita, akainama hivi. Ushanielewa? Ile mkuki mwanangu kwa vile ile jogoo likachinjwa. Umeelewa vizuri? Chinjwa yule jamaa. Damu zikatoka. Damu akamwagiwa akainama hivi. Kuinama hivi tulimwacha pale kuanzia saa 4 asubuhi tuja kumfuata saa 10. Hebu muulize jua hilo jua lote ile. Jamaa anapambana nao. Akapewa zoezi moja. Kuna mnyama mmoja siwezi kumkosea choma. Choma kisu mnyama. Afa akamate moyo. Moyo utoe.
Yule mnyama.
Kwa ule mnyama kweli akatia moyo kwa nia maneno yako yote unaruhusu. Nia tu. Ah, mbona wewe yupo hapo Mbeya. Nimemwacha. Umeona bwana mambo yake vizuri. Yako vizuri sasa.
Yapo safi kabisa.
Sasa wewe kibunge mimi sasa. Siku sasa imefika bwana mwanangu wewe, haya leo bwana wewe zoezi lako dogo. Sasa nataka tu vitu vidogo. Lala. Na hapa nilipo nikiangalia kwenye kioo changu kuna ugumu wa miezi 6. Nikamwambia bwana mzee unapoongea ni serious. Miezi 6 sijamuona demu. Ah, nikamwambia basi leo nataka unionyeshe umahiri wako.
Yaani miezi 6 hujalala na mwanamke.
Kule kule. Basi mwanangu nimekaa usiku, nimeingia muda saa 6. Nimeingia pale saa 4. Nimelala saa 6 bonge la upepo. Nikaingia. Mwanangu unajua tena bongo sasa yale kamata. Sasa mimi nika mapenzi yangu ya Kihindi. Yale ya kumpetipeti na mpetipeti na mpetipeti mwanangu, mwanamke nimshike na mpetipeti. Ziwa Nje natoka nje nikapa bonge moja la banzi mgongoni bonge. Sasa nalia matisho ya ndani, nalia mambo ya maumivu niliyopata. Nikasema mwanangu, mbona hii balaa? Nikamwambia wewe bwana, sasa. Nikafika pale sana watu wamelala wote wakaamka. Sio vipi kwani umeshindwa mshati gani bwana? Naongea kitu basi. Ya mama akasema mama mzazi. Akamwambia kweli fala. Sasa mkuja kitu kama hiko naambia kuna wewe vipi hapo? Sasa kwa jamaa mmoja kwa naye kwa akamwambia kulala na mama yako. Bado. Jeuri. Maisha kama haya maisha gani? Wote ya watu. Sasa mama wangu lakini wote mimi na mimi. Sasa pale mama kishaongea vile kwa hasira, lakini kule inshallah naye ile ndio issue. Ushanielewa vizuri? Mama nipigia simu. Tunakutana, tunaongea kile kitu. Natembea na mamangu lakini babangu mzazi afanye ajui au afanye ugomvi wowote mfarakano, baba na mama waachane, lakini mama mimi na mama sipendi chochote bila mama. Inshallah mamangu nitamjengea nyumba, nitamletea magari, lakini mama, yaani mimi siwezi hata kama nikiwa na wanawake 60, lakini mama ndo anachagua mwanamke gani kumuoa.
Ina maana nguvu kubwa itakuwa ni
Mama akikataa mimi siwezi maisha yangu kwa kanyaga tu. Ushanielewa vizuri? Umeona? Mimi naenda kuchukua mke huyu nimzalishe. Mama vipi na wewe msita. Umeona? Lakini ili zote ni mama mzigo wote kwa yeye. Nafanya mambo yangu yote lakini kila kitu bila yani masi mshirikishe sasa. Unaelewa? Jamani ndio kuipa kwa ndio mwenyewe. Basi yule mzee akaniambia msamaha kwa siku 50 zoezi za mwisho akaona tukale mzoga. Kibudu kilichokufa chochote tunatembea hapa kama tufanye hapa na tufanye Kimara mpaka Kibaha. Tembea mguu hapo ukisikia chochote kilichokufa kate kipande tule. Mwanangu wa jamaa yuko tulikuwa watu watatu. Umeona? Nikaambia basi kama ni hivyo. Jamaa zangu ambao wanakwambia yuko rahisi. Tuenze.
Piteni tu.
Umeona? Bana hiyo rahisi tunaenda. Tukachukuana jamaa wote tulikosa masharti. Mdogo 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 mdogo. Tukafika mbele mwanangu, tukafika pale katikati kwa mbali mbali huko. Tukasikia harufu sasa. Ya kile kitu kinanuka hatari.
Kitu kilichooza muda mrefu.
Kitu mle mrefu. Mwanangu nikisogea hivi kodoni yake sio poa harufu kwani mwanangu unajisikia vibaya. Nikachukua nguo yetu mashati tukajifunga kama sanitizer. Tukaingia kule kuna bonge la mbwa mwitu mwanangu nimekufa na mainzi kama kibao. Ah, mwezi mmoja akasema mwanangu wewe. Tuacheni. Basi kweli yule jamaa alipotukuja nguvu kwa tuacheni tukapita tuondoke zetu. Mwanangu kutoka pale tumekataa kile kibudu kula. Unaona? Tumekataa kile kibudu kula. Tukakiona kina umuhimu zaidi. Kuna kibudu kwani tumekataa. Tuchimbeni sasa dhahabu. Mwanangu tunasekesa. Sekesa sekesa nini mwanangu?
Maeneo hayo hayo yalikuwa kuna sehemu ya kuchimba dhahabu.
Tumetoka hapo yani sehemu nyingine tumeshindwa kula kile kibudu. Sehemu nyingine sababu tumechoka tukapumzika. Sasa tuchimbe. Unaona mwanangu? Chimba tukachimba tukasekesa tukapata dhahabu. Unaona? Tulipata hela nzuri, tulipata milioni 6. Kwenye ile jiwe tulilopata kwenda kuuza. Tukaanza kufanya mambo yetu sasa. Tukagawana zile hela. Tumekaa ndani ya wiki 2-3. Mimi nikaoza kidole. Ukiona kidole.
Hebu kionyeshe kidogo.
Umeona kidole. Kidole kikaoza hivi. Umeona?
Yeah, naona hapa kidogo kuna nani hapa.
Mkono wote huu ulikuwa kama mamba unauona. Unaona? Mamba. Ulikuwa mweusi hatari. Unaelewa? Basi mwanangu nikapambana ninavyojua mimi.
Maana nini? Na life yangu ndio maana kila ninapozidi kukaa ndio nazidi kuruka, kila ninapozidi kukaa nazidi kuoza. Nenda hospitalini hamna kitu, nitafutiwa madawa nasafishwa, mambo ni yale yale nani basi mbona mambo mko hivyo. Nikaenda msikitini kuomba msaada kwa ajili ya nauli, sababu ngine kidole wale wote tunakosea masharti ya kule ni kwa sababu yetu ilikuwa ni basi. Mimi kidole changu mimi kwa tatu mkono unaoza, mkono na sikai na watu, nikaenda kwa mganga, umeona, kwa ajili ya kuniponesha kile kidole. Huyo mzee aliponiona tu kwenye kidole chake akaambia, bwana wewe kidole masharti umekosea kuoa. Kwanza nikamwambia na mama yako mzazi ukashindwa, pili umeambiwa kuue kitu kibovu ukashindwa, uongo? Nikamwambia ni kweli. Akaambia sasa mpaka sasa hivi huu hapa mapenzi na masharti. Sasa mimi nitakutibu nikusaidie. Sawa. Mzee ni akawa ananitibu kama kawaida. Kunitibu tibu nini? Na haya life ya mkono siku na hiyo nimekwenda siku ya kwanza akanitibu, ya pili, ya tatu yule mzee bwana akafariki. Unaona vizuri?
Yule mzee ambaye anakushughulikia mkono wako.
Anaoshughulikia mkono wangu mimi sasa. Mzee naye akafariki. Akafariki mzee mwanangu. Nilivyotoka hapo mimi sikupata tabu la nini, nililia sana kwa sababu nilikuwa niko dawa alinielekeza nizikuta pale kwenye kifuli nikajipaka. Shona mkono kwa mimi. Mimi kila wapi? Kijijini. Unaona? Umeona? Mwisho wa siku kweli mwanangu nimekaa kaa kule Mbeya, nikapata kile ile pale niliteseka sana. Mpaka nikaomba msaada. Nikaja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam hapa nikakaa kaa nitoke hapa sasa niende kijijini.
Kwanza sasa ulipofika hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndo nyumbani na safari yako ilianzia hapa Dar es Salaam kwenda machimboni, walikupokeaje ndugu na jamaa ulipokuwa katika hiyo hali?
Yeah. Yeah. Alipokeaje ndugu yangu nini kama kwa analia sababu kwa sababu kwanza nimebadilika. Mkono umeoza, afu magamba ule nyoka sasa hivi. Alafu ukiangalia ndugu hivi analia kwa sababu anawashangaa mimi. Alafu siri yangu ilikuwa sasa kuambia mtu kafanya nini?
Hujawaambia ndugu zako?
Sijawaambia ndugu zangu, unaona? Huko na huko mimi nikakuja nikajiongeza, nikaenda kwa mzee mmoja huko. Mzee mmoja naye akanitibilia Tanga huko, ndo akautibu mkono. Ndio kisa alikufa. Alipoutibu alifariki. Umeona? Ni kama nimetoka kafara kwa sababu ya kidole. Umeona? Nikaja huko nikapata madawa nini? Mkono kawa vizuri sana. Na mpaka sasa hivi bado napambana. Na mganga mmoja yuko Msumbiji. Unasikia hapo naye hatari. Huyo nataka niende sasa hivi ni baada ya miezi miwili miwili nitakwenda kule kufanya harakati zangu. Bado
Kwa mpaka sasa hivi hujamwambia mtu yoyote, ndugu yako yoyote, yani ajui sasa hivi.
hajui sababu.
Sasa Domodenda, umefanya vyote hivyo mpaka mkono wako ukaenda huko kutibu Tanga, lakini pia hapa Dar es Salaam aliokutoa ni huyo ndugu yako unasema, ambaye akakutoa hapa na alikushawishi kwamba mwende machimbo Chunya utapata utajiri.
Yeah. Sasa. Yeah.
Sasa hiyo misuko misuko yote mikasa mikasa mpaka unapata majanga, unapata ushawishi wa kwenda kwa waganga. Sawa, ulimshirikisha na akakwambia labda ufanye hivi na hivi, na mimi nilifanya hivi na hivi mpaka nikafanikiwa hivi, mdogo wangu.
Yule pale kumbe bwana zile dhahabu alizopata yeye alimtapeli demu wake. Alikuwa na demu, baba yake kwenye migodi. Yule demu alipita nazo akamkabidhi jamaa. Yule hivyo kuja huku kupata zile hela milioni 28. Alilengo na mazumuni akaniambia na migodi yangu iko kule wapi? Chunya. Kumbe ni uongo. Ushanielewa? Ndio maana mimi nikapambana mimi kama mimi. Umeelewa? Na lengo kubwa zaidi unajua ushirikina upo, asikuongope mtu. Ushirikina upo. Na utajiri upatipati tu, asikuongope mtu wewe siku ngapi tu upate utajiri, never. Wewe kula tembele, mboga mboga, meki hela, kiwanja kununua mpaka umenyana. Utanunua kiwanja sasa ukinunua kiwanja cha milioni 2 au milioni 3, lakini sio kichika kiwanja milioni 15 ununui wewe. Umenyana vizuri pacha bila kufanya mambo fulani. Umeona? Ndio maana kwamba sasa hivi nitatoka hapa nataka niende baada ya miezi miwili niende sehemu moja na kuita Msumbiji huko. Kuna mzee mmoja kwa nasikia hatari huyo. Unajua mimi yani kuna mzee mmoja alimfuata Tanga. Huyo mzee anaitwa Mangube. Huyo shaiti yake kuoa, lakini sasa hivi marehemu.
Umeona? Wewe ni wewe tu, wanawake wako hawa wanne. Shaila, wewe kazi yako kuoa tu na unajengea nyumba na maisha yako yanakwenda kama kawaida. Lakini marehemu kafariki Mangube, watu kibao wameenda tu wa Dar es Salaam, wa Sambaa, wa pale ndio usiseme. Wameenda sasa kwa mganga huyo Mangube huyo. Umeelewa eh? Alafu kuna mganga mwingine naye anaitwa Saguti Kijazi. Naye uko naye yupo uko naye.
Kwa hiyo una mpango wa kupitia kwa waganga wote, karibia wote, mradi tu upate utajiri na lengo lako litimie.
Tumie tu ndoto zangu eh. Waganga wapo sasa masharti. Kuna mganga mmoja nilikwambia, kuna kisa kimoja, kuna msichana mmoja aliolewa mwanamke hayuko na mume wake. Mume wake kaoa ghafla bila kumtaarifu nani? Mkewe. Kumbe yeye kaoa vile ni madawa. Yule mwanamke akawa ananyanyasika ndani ya ndoa yake, akija anamdharau mkewe, akitaka kufanya mapenzi mwanamume, mume wake hausimami. Lakini nimempeleka sehemu moja hapo Amani hapo Tanga hiyo. Ndoa imefarakanika kule kudadeki, mwanamke kaachwa kama kuku. Dale kafukuzwa fukuzwa mpaka sasa ananishukuru, ananiambia nashukuru sana, kaangalia mbona watu wapo? Bali tu ufuatilize yale masharti yao. Umeelewa eh? Ni vitu kama hivyo. Labda ukitaka labda watu kunitafuta kwenye namba zangu, labda wataka ushauri nini, namba yangu ya simu ni 0677667763.
Ushauri wa kwenda kwa waganga.
0677667763. Of course unakuta mwingine labda uzazi ana, umeelewa? Unakuta mwingine usiku akilala na weweseka, umeelewa eh? Unakuta mwingine anaminyana mambo yake hayafanikiwi, umeona eh? Mimi watu ninao. Yaani kama mtu kama pacha mtu wote ambaye analetewa hapa bana, hapa nakwambia na mtu hapa, sema kama atakubali kuwaonesha. Nakwambia umeona, muulize. Umeelewa vizuri? Vitu ni kama hivyo. Uangalie chaneli yetu.
Okay, sawa. Nadhani Domodenda katueleza vizuri zaidi hapa jinsi gani amepata changamoto kubwa mpaka yani katika misoto yake ya maisha mpaka amefikia hatua hii, na kuanzia sasa hivi mpaka baadaye bado anasaka hayo maisha, bado anasaka pesa, bado anataka aende huko wapi vile Msumbiji, anataka aende Msumbiji huko.
Yaani Msumbiji.
Sasa masharti yoyote yeye anakuambia sasa hivi anayafanya.
Yeah.
Hata kulala tena mama.
Hilo yani hapa sasa hivi, yani sasa hivi ninavyokuambia, tusiandikie matu tuache.
Sasa usiache kufuatilia Foxe TV, subscribe, comment.